So kile mtafanya, mtainua juu kidogo. Hapa iko ama iko tu sawa, lakini itarudi huku mbele kidogo, sababu hapa nyuma
Iko sawa. Iko sawa. Na anga, tulilete lakini kamba ya stima ni ndogo.
mtaweka extension alafu mvute mbele.
Hii.
Tukishapanga tutawekea extension na mvute.
Eh.
Na mkishaweka extension hapa mnafaa muweke ile fridge guard. Fridge guard ingie ndio hii ingie. Ya kuprotect
Wewe unasikia nani atuma unasikia kitu anasema?
hii computer.
Oh.
Sababu sasa ukiacha kukiwa na power surge, itakuja ipitishe moto ichome hii kitu.
Mm.
Si ni sawa? So hiyo mnunue, mtaweka tu saa hizi, alafu baadaye mtanunua hiyo, muweke, muendelee. Alafu hii mashine mtavuta mbele kidogo hivi kidogo. Sababu ikikuwa na joto zaidi, kuna fan iko pale. Unaona hii fan hii? Hii huwa inafungulia.
Eh.
Ikiwa na joto yote mingi, huwa inafungulia inatupa nje. Ndio balance ile temperature tunataka hapa.
Oh, sasa ah,
Sasa ikigongesha pale itagongesha kwa ukuta tena inarudi.
inarudi.
So muipe nafasi, ikitupa inatupa nje.
Mm.
Haya.
Ui.
Hizi vitu tunaita setters.
Nĩ wĩra.
Hizi mnaziita trays lakini zinaitwa setters.
Mm.
Ni ya kuseti hii mayai vile tutaipanga. So tutatoa hizi setters zote hapa hii chini, tupange mayai, alafu tuingize ndani. Tukishaingiza ndani, mko na tray ngapi hizi?
Mm?
Hii moja inabeba
18.
81.
eh?
81
8 si 8 ni 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hata ni 8 8.
times eh?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 8 8 8 8.
88.
Inabebaga 8 8.
Mm.
So 8 8 times.
Na kuna vile yanafaa kupangwa ama ni
Yeah,
Mm.
anyhow?
nitafika hapo nitaonesha vile inafaa kupangwa, nitakuonesha.
Eh,
Alafu tutaenda nikiwaelezea mniulize maswali mpaka tumalize. Si ni sawa?
Ndio.
Haya, sasa ukishapanga mayai kwa hizi setters zote, utarudi rudisha hapa ndani.
Mm. Mm.
Lakini saa zile utarudisha, si unaona hiyo tray imeinama?
Mm.
Inafaa sasa utawakisha mashini. Utaiweka on, wacha niweke hapa. Ukishawakisha, ile button nafaa kwa allow nyinyi mguze. Msiwahi guza hii, msiguze hii na msiguze hizi zingine. Ile unafaa tu wewe mwenyewe kuguza ni kuja kuweka on hii, hii tu unaweka on, si ndio?
Hiyo tu.
Na hii.
Up.
Hiyo tu ndio nimekuruhusu. Nimekuruhusu uguze tu hii na hii peke yake.
Hebu
Up.
Up.
tena run.
Up.
Up na hii ya on. Lakini hii ukizima, ukifunya, ukiweka hiyo off,
Down.
Mm.
haita turn. Hii inaitwa turn, lazima iturn hivi na iturn.
Mm.
Sasa ukiweka off unakuta umenini.
Mm.
Na ukifanya hiyo off, ile fan haitafanya kazi pale.
Mm.
Oh, hii ilikuwa ya lightning, sorry. Hii iko direct.
Eh, hiyo.
Hii usiweke juu mlikuwa mmeweka bulb hapa ndani. Usiwahi weka bulb kwa sababu ukiweka bulb unaongeza hii kitu inapoteza, inaongeza joto zaidi.
Mm. Joto.
Sasa kompyuta inashindwa itafanya aje?
Mm.
Juu umeweka excessive joto.
Ah, joto.
Hizi vitu zenyewe zinajicalculate wenyewe. Hata ukifungua tunafungua unaona zina change zenyewe. Na ile temperature inafaa kuchezea ni hii 38 ama 37 point na 60.
Mm. Mhm. Okay.
Hii ni humidity, hii ni temperature.
Mm.
So hii iko sawa. Unaona ukiangalia hapa hii iko sawa. So hizi zinacheza kulingana na hii.
Mhm. Mhm.
Umeelewa? Itaenda kibadilisha kibadilisha mpaka ikae mahali inafaa.
Mm.
Ikitaka kuhakisha kutoa kuleta joto, kuongezea joto, yenyewe itajifungulia.
Mhm.
Joto ikiwa mingi ikitaka kutoa yenyewe inajifungulia, hiyo kompyuta inatoa inatupa nje.
Natoa.
Mhm.
Si ni sawa? So hii nimekwambia reason ya hii, utakuja ufinye long press hivi.
Mm.
Long press.
Yes. Yes.
Ngoja.
Ngapi?
Sasa lazima uone hii nyororo kwenye inaenda. Kisha long press hivyo unaachana nayo. So unaona hii setters, hii tray inaanza kuturn. So unaona inaenda juu.
Mm. Mm.
Huwa inafaa iturn pande ile na pande hii. Kwa nini? Ikipeleka ile fan iko huko.
Na hii na hapa inaguza eh?
Ya sasa haiko sawa. Alafu sasa utaweka off hapo.
Ndio upange mayai.
Umeona tumeweka off. Either uweke off hapa, hapa, hapa ndio mzuri.
Mm.
Ukiweka off, si unaona tumeiturn hii tray ikikaa straight inakaa off.
Mm.
Yaani inakaa straight.
Mm.
Ndio maana tumeweka usikuja kuzima kwa hii, unazima kwa hii. Ndio sasa uanze kuingiza mayai yako. Si unaona trays zimekaa straight.
Mm. Mm.
Mm.
So hiyo tu ndio inakupea ruhusa unaweka on. Sasa hata ukiweka on itaanza kuenda. Kwa sababu bado kompyuta inaambia iendelee kuenda.
Okay.
Mm.
Oh.
Si ni kweli? Unless sasa kuja uzime hapa ndio isimame.
Mm.
Lakini sasa unaweza kuta umezima hapa alafu baadaye usahau. So hii mayai itakaa tu hivyo, haita turn.
Mm.
So unaniona imeandikwa turn the egg. Hii ndio ina turn.
Sasa wacha ikae hivyo hivyo.
Sasa ikae tu hivyo, ndio maana nakwambia wewe unaruhusiwa kuguza hii na hii. Lakini hii unaguza wakati tu unataka kuweka mayai yako nini?
Mm.
Straight. Si ni kweli?
Oh.
Na wakati sasa 21 19th day.
Oh.
Hata ningekuwa na kalamu ningeandika hapa. The 19th day ikifika ndio hii tray kaa hivyo.
Mm.
The 19th day, siku ya 19. Tukiweka leo, mtaandika mahali, mweka tarehe ya leo, tarehe 2, tumeweka mayai.
Mm.
So mtagoja the 19th day ikifika, mnafanya kitu inaitwa stop turning.
Mm.
Ku stop turning ni kustop hii kitu isiende hivi na isiende hivi.
Usiende hivi.
So
Ndio tusui tusianguke.
Tushui tuko saa hiyo.
Sasa tusui tuko karibu.
Tuko karibu. So hiyo 19th day una stop hiyo, unahakikisha meza imekaa straight, straight. Na ndio maana nilikwambia ukuje uguze hii button.
Mm.
Maybe hii meza ilikuwa imekaa pande ile hivi. So utafinya hii button mpaka uone hii nyororo inarudisha hivi ama inarudisha huko, ikae
Mm.
Ndio ikuwe straight.
straight.
Hiyo ya long.
Ikikaa straight hivi, sasa hiyo siku nitakuruhusu
Ii,
utavunja mayai.
Egũthiaga.
Ya ndenda gũka kuona kanyamũ gaka.
Arenda kuona.
Oh, hii eh.
Arenda kuona long flight kau ga long flight.
Si ni sawa?
Eh.
So hiyo siku ikifika, hiyo the 19th day, unafanya kitu inaitwa stop turning.
Mm. 19. Mm.
19th day ikifika unafanya nini?
Stop turning.
Una stop turning. Uta stop turning aje? Unaweza toa nyororo lakini ni kazi ngumu.
Eh.
Utakuja sasa uweke hii kitu off. Hiyo siku ya 19.
Mhm.
Lakini ukiweka off hakikisha meza imekaa aje?
Iko straight.
Iko straight.
Iko straight.
Alafu kisha ukishaweka hiyo meza hivyo iko straight na ume stop turning, unachukua hii hatchery basket. Imeenda wapi?
Hii.
Ile.
Hii hapa.
Hiyo, leta tu nionyeshe practically.
Mm.
Unachukua hiyo hatchery basket na maji bado iko pale, usikose kuweka maji.
Mm.
Maji iko. Sasa hii urudi uweke hii kitu hapa ndani. Hapo usitoe chochote, uiweke hapo.
Mm.
Sasa zile vifaranga utakuta inatoka, anaanguka wapi?
Wapi?
Ndio asianguke kwa maji ndani.
Oh.
Utakuja anaanguka anakuja. Lakini pia utakuja pia hata wewe uangalie uone vile kunaenda. So unaweza kuta kifaranga anajaribu kutoka kwa mayai.
Mm.
Usingoje ati mashini itoe. Mashini imemaliza kazi yake.
Eh.
So usingoje mashine haitakutolea kifaranga hapo ndani.
Eh, ati.
Unaweza jaribu hata kumuondoa wewe mwenyewe.
Eh,
Uitoe.
Aya.
utoke pale.
Eh.
Usingoje ati mashine haitatoa, kazi yake ni kupea joto, kifaranga afike kuisha.
Mm.
Imemaliza kazi yake.
Mm.
So wewe maybe umekuta kifaranga anang'ang'ana kutoka, wewe unangoja ati mashine haitoi, unangoja hivi atakufia hapo.
Umtoe. Ati. Mm.
Ama ukuta amekwama hapa, jaribu kumtoa muweke wapi?
Hapo.
Maana tunamuweka hapa ndio akauke.
Mm.
Anakaa 24 hours akauke.
Eh.
Akishakauka mnapeleka kwa brooder. Brooder mko nayo?
Eh, brooder.
Mnatengeneza brooder,
Tunatengeneza
Hatuwezi kosa.
mnaweka hapo, mnaanza kulishia hapo.
Mm.
Si ni sawa?
Mm.
So siku hiyo ikifika mtaweka hiyo tray ikae hivi, hii meza ikae hivi, muingize hiyo hatchery basket pale, alafu muanze mukisikia vifaranga, hata utasikia tu sauti ya vifaranga analia. Wewe ukiona anajua wewe mtoe. Hata unaweza toa mayai weke hapa yote, haina shida. Weke watokea hapo. Na ukiona anaweza toka unavunja tu atoke.
Na unamtoa.
Unamtoa tu.
Na inaenda 21 days kama hizo zingine.
Hiyo siku ya
21 days kama hizo zingine.
21 days kama hizo zingine.
Sawa.
Si ni sawa? So tutapanga mayai, nitaonyesha vile mayai inapangwa.
Mm.
Nyinyi wote mpange. Alafu sasa wakati mnapanga mayai kuna kitu mnafanya, nilisikia mkisema oh, inaonekana iko na crack, haina crack.
Mm.
Hiyo kitu, hiyo process inaitwa candling.
Mm.
Candling ni kuangalia kama hiyo crack venye mnasema juu yuko sure utafanyaje? Unachukua torch, si uko na hii torch?
Mm.
Unamulika. Unamulikia hivi chini. So ukimulika hivi utaona hiyo sasa venye uko unasema ah, hii si crack, hii ni crack. Unamulika unaona. Mayai ambayo yote iko na crack usiweke hapa.
Mm. Mhm.
Umeelewa? So hii inaitwa candle. Utachukua unaangalia hivyo. Alafu sasa unachukua hizi tray. Sasa mtaanza kupanga. Hii mayai wakati unapanga kwa hii tray, usipange hivi.
Mm.
Unapanga sharp pointed, hii sharp. Ikiangalia wapi?
Hello.
Chini. Chini.
Hello.
So unachukua mayai mkiangalia, mnaona haina crack, iko sawa. Ukiweka wapi?
Wewe.
Na usiweke mayai chafu hapa.
Haina baba.
Oh, nakuja.
Unaangalia tu. Unakaa ukiangalia hii kama uamini. Na kitu kama hii iko na uchafu hii. Hii uchafu si vizuri kwa sababu sasa pale pana vapor ya maji na kila kitu. Hii uchafu itatoka imwagikie mayai ingine.
Mhm.
Na hii mayai inapumulia. Ukiangalia hivi, si unaona vitu kama mashimo mashimo?
Mm.
Hapo ndio inapumulia. Sasa ukiweka uchafu hivi, umeziba hiyo mashimo.
Ah, sio kama ni uchafu ya nini yani?
Haitapumua. So unapanguza na kakitambaa kako tu wet, na si kako na mafuta.
Eh. Oh.
Mm.
Kakitambaa wet tu. Si ni sawa sawa?
Mm.
Unapanga. Sasa pangeni. Alafu tuende next step.
Mimi nishaanza.
Lete hiyo.
Mtatoa hizi vitu zote mpange.
Mimi nishaanza.
Lete hii.
Hello. Shida inafaa hii mayai ndio uweke kwa mashini.
Si ile siku ulikuwa nimepigia simu. Ilikuwa Tuesday.
Inafaa tuseme tangu itegwe ikuwe imepita siku 7 peke yake. Ikipitisha siku 7, 8, 9, 10 hufai kuweka pale.
Tulie.
Haitatoa.
Tulie.
Aya.
Haiwezi.
Tomarie.
Tuna thikũ sasa utukinyĩtie. Tuesday ndio kukupigia simu.
Eh, Tuesday.
Basi tuna siku 4, siku 5 leo.
Ilikuwa Tuesday.
5. So sisi tunaweka hatujui, hakuna mtu anajua.
Hakuna mtu anajua.
Na mwenye aliwaletea aliwaambia labda imetegwa jana. So sisi tuweke tukiwa na imani.
Tuwe na imani.
Itafanya.
Na kama alitudanganya.
Sasa mtabidi tukubali.
Tukubali tu ikae.
Lakini Mungu
Wewe ndo. Murenda tena.
Sasa unarudi unachukua pole pole.
Ukaja na thĩ kana igũrũ.
Mahali popote tunaweza weka hapa. Tuweka hapa hivi. Unaipeleka pole pole.
Na nĩ nyinamu.
Then unaisupport.
A support. Ya.
Mũthuri ũcio mũirĩtu ũrĩa nĩagĩire wasiwasi.
Ona
Unaona vile umeisupport? Unapeleka pole pole.
O harĩa mbere.
Thiĩ tu. Thiĩ tu kũrora nginya.
Inama ndokamake.
We.
Inama nao faida. Unapeleka tu pole pole.
Hatari.
Ndio maana nilikwambia weke meza straight. Hivyo.
Kai.
Si uweke tu hapa. Hapa juu huwezi pangia. Unaweza
Nona ũhoro ũcio gũtirĩ ũndũ tũngĩekire.
finye hivi. Ukifinya hivi utavunja.
Hii imekaa sana.
Hii sasa iko sawa tu. Na mtaweka tu. Na unaona wengine wapi sharp? Si unaona?
Eh.
Lakini ukifanya candling itakwambia.
Eh.
Utaona mahali hiyo nini iko ni huku huku ndio juu. Si unaona?
Una sababu Oh.
Unaona hapa hii. Unaona hapa iko kitu hapa.
Hapa wapi? Hapa kuna maji.
Hapa juu yani hapa ndio inapumuliaga. Unaona huku chini yote ukiangalia unaona all through.
Eh.
Na hapa juu kuna mahali unaona imefu.
Sasa ukiweka candling hata ikiwa na kashuta utaona.
Utaona ikiwa mbaya, ikiwa na crack utaona. So hiyo candling ni important. Ile una doubt.
Rĩu ĩ twatukania juice twatoka gũtwara gĩcenjie.
Wewe tunasema utafungua mashine. Hii mashine unafaa kila siku asubuhi umefungua.
Ndio niangalie maji.
Na si Unafungua, unaangalia maji kama iko, unaona kila kitu ina operate vizuri unafunga. Nakupea 5 minutes ya kufungua hapa ndani.
Eh.
Lakini useme tutafunga hapa utaacha hivyo mpaka milele. Hapana. Ni unakuja kila siku mtapangana.
Eh.
Unajua kila mtu duty yake. Leo wewe ni wewe, kesho ni mpaka hizo siku 21 ishi. Kila mtu apewe siku yake. Si mko group?
Eh.
Mnapewa muandike timetable hapa. Siku fulani ni ya fulani. Na akikuja ile report anapata anaandika.
Kwa hiyo
Kwa mwingine akikuja anaandika hiyo report. Wote mpaka hiyo siku 21 ziishi. Usiwache useme ni wewe tu peke yako.
Eh.
Lazima kama wewe ni leo ndio kuanzia kesho ni wewe. Utaandika hapa kitabu, unaandika nimekuta mashini temperature ziko sawa, maji iko sawa, unaweka okay kila kitu. Unaenda, wewe mwingine anaingia. Hivyo hivyo.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.